Na kuhusu swala la nchi kuingia kipato cha kati na nini maana yake, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mpango amelielezea vizuri, lakini mimi nitalielezea kupitia engo ya viwanda na biashara. Tunapozungumzia nchi kuingia kipato cha kati, tunazungumzia wastani wa kipato kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo ukichukua kipato ghafi cha nchi kwa mwaka ukagawanya na idadi ya watu, unapata kwa wastani Mtanzania katika kile kipato anapata kiasi gani. Sasa Benki ya Dunia huwa wana vigezo vyao. Sio kwamba tumefanya sisi wa Tanzania, ni Benki ya Dunia. Na Benki ya Dunia kabla hawajaweka muhuri kwenye jambo wanakuwa wamejiridhisha sana. Ndio maana nasema hatua hii na mafanikio ambayo tumeyapata yani ni makubwa sana, na ndio maana ninashukuru maswali mmeyauliza mazuri kwamba hii tunapozungumzia kipato cha kati tunamaanisha nini? Ni tathmini ambayo World Bank inaifanya bila kuingiliwa na mtu yeyote, na ukiona umequalify, yani umequalify kweli kweli. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa na jambo kubwa kwa nchi yetu, na ndio maana nimeanza kwa kumpongeza rais wetu. Jitihada za kujenga uchumi wa viwanda na miundombinu iliyojengwa kwa kipindi kifupi imesaidia sana nchi yetu kupata mafanikio haya ya kupata kipato cha kati mapema kabla ya 2025. Watu ambao walikuwa wanabeza kwamba kwa nini tuwekeze hela nyingi kwenye miundombinu, yani majibu ndo kama haya kwamba huwezi ukajenga uchumi wa viwanda. Na tunapozungumzia uchumi wa viwanda, lazima uchumi wa viwanda ulenge maisha ya Mtanzania wa kawaida, na ujenzi huo wa uchumi wa viwanda ubadilishe maisha yake. Sasa Mtanzania wa kawaida ukimtizama ni mkulima, ni mfanyakazi, ni mfugaji, ni mvuvi. Yaani asilimia kubwa wako hapo. Kwa uchumi wa viwanda tunaojenga lazima ulenge kuwabadilisha hawa. Sasa mkulima analima wapi? Analima shambani. Mfugaji ng'ombe wake wako huko huko kijijini. Mvuvi yuko kwenye ziwa, yuko kwenye bahari. Anapokuwa na bidhaa yake, soko aliko pale anakozalisha, lazima asafirishe bidhaa yake kutoka shambani, kutoka kwenye zizi lake la ng'ombe, kutoka kwenye mto au ziwa kwenda kwenye soko. Utapita wapi? Utahitaji barabara nzuri inayopitwa msimu wote, mvua inyeshe, iwe mvua iwe jua. Utahitaji reli, utahitaji shirika la ndege. Sasa hivi ATC si tu ya abiria, sasa hivi kuna ndege zinaandaa kwa ajili ya kubeba mizigo, minofu ya samaki, minofu ya nyama kwenda kwenye nchi za Ulaya ambazo zina kipato cha juu zaidi. Kwa hiyo sisi tukiwa tunazalisha bidhaa zetu zinaenda kwenye nchi tajiri, ina maana uhakika wa soko unakuwepo na uhakika na uwezo wa kununua unakuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu wakati wa kampeni mwaka 2025, wakati ananadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, akisema twende kwenye kujenga uchumi wa viwanda kwa sababu ajira za kina mama na vijana nchini tutazipata kupitia huko, maono yake yalikuwa ni kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia kipato cha kati tumepata mafanikio haya. Sasa mkakati wa serikali ya awamu ya tano fezi ya pili kwa maana ya 2020 mpaka 25, ukiangalia hata mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi wa miaka 10 ijayo umelenga kutumia msingi huu ambao tumeupata kujenga uchumi wa viwanda endelevu. Na ndio maana wakati wa kampeni katika kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi itajikita kwenye, sasa tumeshapata miundombinu, barabara zinazounganisha mikoa yote tunazo, reli ya kisasa ya umeme tunaenda kuikamilisha, shirika la ndege tumelifufua na sasa hivi haitakuwa la abiria tu, hata kubeba mizigo. Sasa hivi ukienda Mwanza tumeenda kuzindua samaki minofu inabebwa kutoka Mwanza moja kwa moja Ulaya. Lakini ajira za wavuvi ina maana tumeshazilinda sana sana, tumewahakikishia kipato cha uhakika kwa sababu kule ni soko la matajiri na wanategemea kutoa minofu ya samaki kutoka hapa. Tukifanya hivyo kwenye uvuvi, tukafanya hivyo kwenye kilimo, tunapozungumzia kujenga uchumi wa viwanda endelevu, maana yetu ni hiyo.
Lakini kabla malighafi zile hujazizalisha lazima uwekeze kwenye miundombinu. Kwa hiyo kuna sekta ambazo ni za kuzalisha, ndio hizo za wananchi wetu. Kuna sekta wezeshi, ndio hiyo miundombinu. Ukivichanganya pamoja unakuwa umeunganisha sekta za uzalishaji na masoko kupitia miundombinu ambayo serikali ya awamu ya tano imeifanya iwe ni kipaumbele. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kipato cha nchi, ile kipato ghafi GDP itakuwa kwa kasi, na hata ule wastani, ina maana kadiri GDP inavyokuwa ukigawanya na idadi ya watu milioni 55, ina maana hii income per capita hiyo ya kipato cha kati na yenyewe ndivyo inavyokuwa. Sasa tunaikuzaje kipato la taifa? Ni kuhakikisha sasa miundombinu hii inakuwa supported na uzalishaji mkubwa kwenye sekta zinazozalisha. Hivyo ndivyo naweza nikaielezea maana ya kuingia kwenye kipato cha kati kupitia mlango wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa sababu sisi ndio tunasimamia ajenda kuu ya nchi ya kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ni jambo kubwa na nampongeza sana rais wetu kwa kutuongoza Watanzania kufikia hiyo hatua. Kulikuwa kuna maswali mengine kuhusu ukusanyaji wa mapato na mwaka jana, kwa sababu hatukuwa na COVID, of course ushiriki ulikuwa mkubwa, lakini ukiangalia pamoja na athari za COVID na nchi kuwa kwenye lockdown, yani hamasa ambayo tumeipata kupitia kwenu waandishi wa habari, hata mwaka huu ushiriki ni mkubwa sana. Na sisi Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade, malengo yetu sio mapato. Malengo yetu ni kuweka uwanja wa wanunuzi na wauzaji kukutana, kubadilishana biashara na kununua na kuuza, lakini pia kutengeneza mikataba. Kwa hiyo swala la mapato wala sio malengo yetu. Sisi tunaandaaga Sabasaba kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania waweze kufanya biashara na Watanzania wenzao, waweze kufanya biashara na kampuni na wafanyabiashara wanaotoka nchi za nje. Na ndio maana tumetake advantage ya teknolojia ya Zoom, na mkurugenzi mtendaji anaweza akawapeleka hata conference ambayo itakuwa tunatumia kwa ajili ya Zoom B2B. Mtu yuko China, yuko wapi, anaongea na mfanyabiashara kutoka Makambako au mnakotoka. Kwa hiyo mambo ni mazuri na tumejitahidi kutumia teknolojia tulionayo ili kuweza kuendana na athari za COVID kwa nchi ambazo zilitaka kuja in person washiriki, lakini hawakuweza kuja. Kaka Bukuku ameniambia najisikiaje kama waziri kijana, waziri wa viwanda na biashara, nchi inapata mafanikio makubwa. Mimi nitumie nafasi hii kumpongeza rais wetu, kuwapongeza viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuwapongeza waheshimiwa mawaziri pamoja na serikali nzima na Watanzania wote. Mafanikio haya Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha njia, lakini Watanzania wote tumemuunga mkono katika kutekeleza vision yake. Kwa hiyo na mimi kama waziri kijana mwenzenu ambaye nimesimamia hii ajenda kuu ya nchi ya kujenga uchumi wa viwanda, tunapopata matokeo kama haya, kwa kweli na mimi najisikia faraja, na niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamini vijana katika serikali yake. Vijana kwa kweli Mheshimiwa Rais ametuamini, na tuendelee kila tunapopata nafasi tumpe sababu ya kuendelea kuwaamini vijana wengine zaidi. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaamini wa vijana wa Tanzania, na naamini kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania ni vijana, Mheshimiwa Rais wetu zawadi yake tutampa Oktoba 25 kwa kuhakikisha kura zote za vijana wa Tanzania zinaenda kwa Dr. John Pombe Magufuli. Na mimi naamini kupitia waandishi wa habari kule Karagwe nimeishi vizuri na nyinyi waandishi wa habari, kila kashughuli huwa nawakaribisha. Basi kupitia nyinyi na mimi mniombee kule Karagwe, wana Karagwe wanirudishe, nirudi bungeni, tuendelee kufanya kazi wote kama hivi. Lakini siporudi nitakuwa na watizama tu kwenye habari. Lakini naamini kabisa wana Karagwe kwa namna ambavyo nimeshirikiana nao kipindi cha miaka 5, kwanza waliniheshimisha kwa kunipeleka bungeni, baada hapo Mheshimiwa Magufuli akaniona. Kwa hiyo mafanikio yangu ni mafanikio ya Wanakaragwe na ni mafanikio ya vijana wa Tanzania, ni mafanikio ya Watanzania wote. Ninaendelea kuwashukuru na naamini na wao Oktoba 25, sasa hivi kuna watu Kuna vingedengede vinaenda kwenye mashamba huko, lakini naamini wanachukua tu hindi hapa pale, lakini makontena ya mahindi kwenye shamba nitayakuta yako ya kutosha. Huwezi ukazuia ngedere asichukue hata hindi moja, lakini shamba linakuwa liko salama. Kwa hiyo sina wasiwasi, ndio maana niko hapa Dar es Salaam kwenye Sabasaba, lakini huko shambani ngedere wanaendelea kuibaiba hindi hapa na pale, lakini mwisho wa siku Wanakaragwe wanajua tulikotoka na tunapotaka kwenda. Kulikuwa kuna swali kuhusu maonyesho na teknolojia, lakini hasa maonyesho yajayo. Tunataka kufanya mabadiliko makubwa ndani ya TanTrade. Tutoke kwenye maonyesho ya business as usual. Display, huyu mwenye bidhaa amekuja amepata banda, mnunuzi amekuja amenunua. Tunataka tutumie zaidi TMX, kutumia online platforms. Mtu kama yuko China, mtu ana kahawa yake, ana pamba, ana horticulture products au spices. Yani unakuwa na mtandao ambao mtu anaingia kwenye mtandao, anaangalia bidhaa, anaweza akatoa oda yake kupitia mtandao. Hiyo ndo TanTrade ambayo tunaireform. Kwa hiyo maonyesho yajayo tutajitahidi sana kuwa wa kisasa na wa karne ya 21 kwa kutumia teknolojia za karne ya 21, kuwa na maonyesho ya kisasa ambayo yanawasaidia Watanzania, wafanyabiashara na wenye viwanda na bidhaa zao kuweza kushirikisha dunia katika kuonyesha na kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo TanTrade ambayo tunaiboresha, tunataka kwenye balozi zetu hasa zile nchi ambazo tunafanya nao biashara sana tupeleke wale wanaitwa commercial attaché. Na tafiti tayari tumeshazifanya, na wakati tunaandaa budget inayokuja, TanTrade tuliwaelekeza washirikiane na maafisa ambao wako kwenye ubalozi na Watanzania wanaoishi kule kufanya market intelligence. Na market intelligence ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, zile section na Wizara ya Kilimo, tunaziunganisha pamoja kwa maana ya kufanya kazi kwa karibu wakiongozwa na TanTrade kuhakikisha maonyesho yanayokuja, yani isiwe ni ile Sabasaba kwamba ikifika weekend unakuta mtu anatoka labda Ubungo kule Kibangu anakuja na familia. Yani tunataka tuwe na Sabasaba ambayo inaendana na Tanzania kuwa na kipato cha kati na teknolojia zilizopo kuwasaidia wafanyabiashara na wasindikaji wa bidhaa mbalimbali kuweza kutumia platform ya Sabasaba kubrand bidhaa zao, kwa sababu swala la branding ni muhimu sana. Na Tanzania kuwa na nchi ya kipato cha kati inatusaidia kuingia kwenye rada ya kimataifa. Sasa hivi Tanzania kila mahali wanaizungumzia Tanzania imekuwa kipato cha kati. Inamaanisha nini? Inamaanisha nikiwekeza Tanzania, kwanza dunia imeshajua ni uchumi mkubwa. Kwa hiyo hata uwekezaji wangu yani utatambulika katika nyanja hizo. Kwa hiyo ni jambo kubwa na uwekezaji mkubwa ambao unaendelea. Kupata kipato cha kati ina maana hata wawekezaji wanakuwa na confident kwamba Tanzania ina uchumi ambao akifanya uwekezaji si wa Tanzania peke yake, basi ile kategori ya kuwa kipato cha kati inamsaidia hata kutangaza uwekezaji wake.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.